Yani idha sara almaghnamu duwalan, itakapokuwa mali za watu zinanyang'anywa kwa nguvu na wenye nguvu. Wasarat zakatu maghrama, na zaka ikawa ni gharama kubwa inashindwa kutolewa. Wal amanatu maghnama, na amana ikawa ni mali ya ngawira, mtu anaona kapewa kitu bure, harejeshi tena kwa watu. Wa akrama rajulu sadiqahu, na mtu akamtukuza rafiki yake zaidi. Wa aqa abahu, na akamuasi baba yake au mama yake. Walabisa nnasu alharira, na watu wanaume wakavaa mavazi ya hariri. Watakhadhu alqainat, na wakachukua waimbaji wanawake. Walmaazifa, na vyombo vya muzeka. Wa ukrima rajulu, na akatukuzwa mtu na kuheshimiwa mtu, makhafata sharrihi, kwa sababu ya kuogopewa shari yake. Walaana, na wakathubutu kulaani akhiru hadhihi lumma, watu waliokuja mwisho wa umma huu wakathubutu kuwalaani awalaha, wa mwanzo wake. Mtume anasema falyartakibu, na wasubiri arriha alhamraa, na upepo mwekundu. Falyartakibu arriha alhamraa, watu wakifanya haya wajitayarishe, wangojee tu wakati wote ule upepo mwekundu utawavumia. Ataduruna, je, mnaelewa ndugu Waislamu, marihu lhamra ni kitu gani hicho? Upepo mwekundu. Upepo mwekundu, kwanza kwenye kitabu cha Mungu inapokuja tamko la rih kwa mufrad, basi inakuwa na maana adhabu. Ama inapokuja kwa jamu arriyah, inakuja na maana ya rehma, kheri. Kwa mfano, wa arsalna riyaha lawaqiha, na tukapeleka sisi pepo zenye kupandisha miti maua yake. Hapa riyaha ina maana ni kheri, lakini rihun fiha adhabun alim, ikija kwa mufrad, rihun ni upepo, fiha adhabun alim, ndani yake mna adhabu kubwa. Tudammiru kulla shay'in biamri rabbiha, unaangamiza kila kitu kwa amri ya bwana wake. Fa asbahu la yura illa masakinuhum, ikawa hawaonekani watu kwenda na kurudi isipokuwa magofu yao makongwe tu. Rih kwenye Qur'ani inakuwa ni adhabu na riyah inakuwa ni kheri. Kwa hivyo Mtume katamka falyartakibu riha, na wasubiri kufikiwa na upepo. Kwanza upepo ni adhabu, halafu upepo wenyewe alhamra, wenye rangi nyekundu. Ataduruna ma arrihu alhamra, je, mnaelewa ni kitu gani hicho upepo mwekundu? Innaha alamradhu almu'diya, kwa hakika hayo ni maradhi yenye kuteketeza na ambayo yanaambukiza kwa kasi kubwa sana, kama vile magonjwa ya kolera, kuhara na kutapika, kama vile magonjwa ya taifodi, kama vile magonjwa ya TB na kadhalika. Hayo ni katika mambo ambayo huitwa pamoja arih alhamra, upepo mwekundu, yani maradhi almudia yenye kumteketeza mtu mara moja, ghafla binadamu akakubadilikia, akihara mara mbili tatu tu, macho yameingia ndani, tumbo limeganda na mgongo, tayari safari anakwenda zake huyo, kama hakuwa hiwa kwa kutiwa maji mwilini, basi maji mengi yamemtoka na anakutoka binadamu. Waqad intasharat, na kwa hakika hayo yote yameenea katika ardhi. Waqad intasharat wa dhaharat, yamekwisha tapakaa sasa hivi na yamedhihiri. Amradhun ghariba, maradhi mageni mageni ambayo lam yusma anha, hayajapatapo miaka ya nyuma kusikilikana mambo hayo. Vitu vinakuja vipya vipya. Hakukuwa na kitu kiitwacho ukimwi katika ardhi kabisa kabisa, hawakitambui watu. Na kabla ya hapo vile vile hao waliopita nyuma hawakuwa wakijua gonoria wala syphilis wala kaswende, walikuwa hawajui. Baadaye ikabidi achimbuke mambo yakaitwa gonoria, syphilis, kaswende, kitu gani kitu gani. Kila siku unapata majina mageni mageni ya maradhi kila siku. Mara usikie kuna ukanda wa jeshi, mengine hayo.
Toka mtu madonda sehemu ya kitovuni tumboni pale, utafikiri kavaa jeshi ukanda ule mpana, madonda yamemzunguka mpaka mgongoni. Ugonjwa mbaya sana huo, na ugonjwa huo chimbuko lake liko ndani, nje madonda, lakini ndani kumeharibika, wadudu wamekwisha tafuna chango zote. Na kama atachelewa binadamu kutibiwa, basi anakwenda zake tu, labda iwe zake zingaliko bado na awa hiyo mapema. Kila siku nasikia mambo mapya mapya, majina mageni mageni ya magonjwa yametokeza hayo. Lamma dhaharat bainana hadhihi almubiqat, wakati yalipodhihiri kati yetu mambo haya ya kuangamiza, fa halat alamradhu, yakahalalika maradhi almuudia, yenye kuteketeza vile vile. Wahalla bina albalau, na ndipo yapohalalika kwetu sisi mabalaa mbalimbali. Wa aqwa anwai albalai, na katika balaa lenye nguvu zaidi katika namna za balaa mbalimbali, balau nufusi, ni balaa la nafsi. Katika maradhi yote ugua, lakini kuna balaa jingine, kuna ugonjwa wa nafsi. Laqad asbahat nufusu, nafsi za Waislamu zimepambaukiwa na asubuhi, shahihatun bilkhairi, zimekuwa ni bakhili wa kheri, hazitaki nafsi kufanya kheri yoyote. Ama hapo ni pala pakubwa zaidi. Wabtaadat, na zikajitenga mbali nafsi, an manhaji llahi, kutokana na mwongozo wa Mwenyezi Mungu. Bainama alhabibu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama yaqul, wakati mjumbe wa Mwenyezi Mungu anasema satakunu fitanun, tahadharini, nikiondoka mimi duniani itatokezea fitna kubwa duniani. Qala Aliyun radiyallahu anhu, hapo Saidina Ali akamwambia Mtume, famal makhraju fiha ya Rasul Allah, wakati fitna imetokezea nini cha kutokea kwenye fitna hiyo, tufanye nini? Qala, Mtume akajibu, kitabullahi, ni kukimbilia kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mjue kwamba sisi asingetufika haya isipokuwa tumekiacha hichi. Mrejee ndani mle, mchunguze, mpite kurasa baada ya kurasa, aya baada ya aya, neno baada ya neno, harfu baada ya harfu, mpaka mtambue kwamba kosa letu liko hapa. Basi hiyo ndio dawa yake. Nafsi za Waislamu zimekuwa na choyo, nafsi za Waislamu zimekuwa bakhili kufanya kheri ya aina yoyote, zinahusudu shari, zinahusudu balaa, zinahusudu kuangamia. Inna amwala al-arabi, hakika mali za Waislamu katika maeneo ya Arabuni, huko Mwenyezi Mungu ametandika kwenye ardhi mali kubwa sana ya petroli. Yatahakamu fiha athriyau wa umarau, wanaichezea na kuitumia wale tu peke yao wenye mali matajiri na viongozi wakuu wakuu. Wala yasiruna biha, na wala hawendi nayo mali ile, fi tariqi almustaqim, katika njia iliyonyooka. Wanaharibu katika ardhi, kuharibu kukubwa, na wao ni dhamana, wamewakilishwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuwatupia macho Waislamu dunia nzima. Wakatandikiwa katika ardhi yao petroli, hawaijui itokako, haina kima cha wingi wake. Wanakatazana mpaka namna ya kuitoa kwenye ardhi, wanakatazana, tusitoe kwenye kiwango kikubwa, tutaangusha biashara. Wanakatazana. Kuna baadhi ya nchi zinaweza kutoa kwa siku moja pipa milioni 2 kwa siku za petroli, pipa milioni 2 kwa siku moja, sio kwa wiki, sio kwa mwezi, pipa milioni 2 za petroli kwa siku. Zaka yake ni kidogo mno, ni khums, ni 1/5 ya milioni 2, basi imekwisha. Laitani ingelikuwa zaka yatolewa ya nchi moja tu kwenye namna moja tu ya mapato, petroli tu, basi asingepatikana katika ardhi hii duniani Muislamu yote mwenye njaa au anakwenda uchi au hana mahari ya kuolea akishafika umri wa kuoa au hana pa kumweka mke, isingepatikana abadan.
Lakini wameharibu Waislamu sana, wanafanya fujo kubwa sana, wanakwenda kabisa kabisa katika batil. Sasa hivi michezo ya futboli imewachukua mpaka mashekhe wa Kiislamu Arabuni huko, ni kununua wachezaji na kustawisha vilabu, pesa zinakwenda namna kama hiyo, na kuagizia makocha wa kufundisha mipira kutoka nchi za magharibi na mashariki, wanawalipa kwa idadi ambayo unaweza kuingia wazimu ukitajiwa. Na Waislamu katika dunia hawana hata maji ya kunywa, maji safi ya kutia tu katika kinywa chao wakamshukuru Mungu. Hawana maji ya kunywa Waislamu, cha kuvaa hawana. Famaa alghina alfahish, basi pamoja na utajiri huu uliokuwa mchafu, ndani yake maneno machafu, matendo machafu yanafanywa kwa mali hiyo. Almawjudu inda baadhi alarabi, ambao unapatikana kabisa mbele ya wenyewe Waislamu Waarabu wenye petroli. Ya'lamu Allah, wallahi Mwenyezi Mungu anajua wao wanafanya uchafu katika ardhi, basi Mwenyezi Mungu anajua anna hulaka malayin, kwamba katika sehemu nyingine ardhi kuna mamilioni min almuslimina, ya Waislamu, la yajiduna alghidhaa, hawapati hata chakula chao cha kila siku. Hali mtu kikawaida kwamba anakula chakula cha ukitaka mwenyewe hasa duniani, Waislamu wengi hawana hivyo, hawana watu kula wakame, hawana hiyo. Mlo mmoja tu, huo mlo mmoja huo unamsemesha mtu uongo. Mlo mmoja huo unamfanya mtu awe mwizi. Mlo mmoja huo kupata kwake ni kwamba akikopa halipi tena, kwa ajili ya kupata mlo mmoja tu. Na mlo wenyewe si kama anachagua kwamba ninakula nikitakacho kwenye moyo wangu, la, kilichotokezea tu, kikipendeza katika nafsi yake, kikichukiza, kama wanawe watakula nyumbani au hawatakula, ni kwamba hivyo ndivyo ilivyotokezea. Na baada ya mlo mmoja huo mpaka siku ya pili, na kwa tabu unapatikana binafsi ya vitamins zinakosekana katika mwili wake. Hatimaye baada ya muda fulani utasikia kasibika na maradhi kadha, kasibika na maradhi kadha, macho yake kawa hivi, masikio yamekuwa hivi, miguu imekuwa hivi, kwa sababu hakuna mlo unaoweza kustawisha mwili wake. Wa idha wajadu lghidhaa, na kama watapata chakula Waislamu hawa, la yajiduna alkisaa, hawapati kivazi. Kama atamiliki mtu kula sawa sawa, basi ujue kivazi chake inampa tabu. Anaishi kwa kauka ni kuvae, siku anaofua nguo zake inabidi ajifungie mlango chumbani, maanake yuko uchi. Ukimpigia hodi anazungumza na wewe yuko chumbani, je, unasemaje? Basi ndio hivyo bwana, njoo halafu njoo kesho. Kumbe yuko uchi mwenzako, hawezi kukabili kutoka nje barazani pale kuzungumza na mtu, yuko uchi, anangojea nguo zikauke. Hakadha mambo hayo ni kunga, ni siri kubwa sana. Kuna baadhi ya watu maisha yao yanakwenda hivyo hivyo, bahatisha bahatisha tu. Wa idha wajadu lkisaa, na kama watapata kivazi, la yajiduna alghitaa, hawapati cha kujifunikia usiku, angalau baridi hawana. Kama atapata mtu kidogo nguo ya kutandika hivi, basi ya kujifunikia hana. Wa idha wajadu alghitaa, na kama watakuwa nayo hiyo ya kujifunika, la yajiduna, hawatopata addawaa, dawa ya kutibu maradhi yao. Sasa mtihani unakuja katika maradhi sasa. Binadamu sasa hivi asijakaumwa we, hii kucheka kwake na kwenda kwake na kwenda msikitini, hii ni kwamba mzima tu. Yakija yakimtokezea maradhi sasa hivi, balaa kubwa. Maana sasa hivi dawa pesa mkononi, na sio pesa kidogo, pesa za kumwangamizia kila kitu chake, akiba yake yote. Hakadha mpaka ile kumpata daktari ambaye kaajiriwa pahala analipwa kwa kazi hiyo, ile kumpata daktari kwamba amtizame tu dawa atanunua mwenyewe, ile kumpata daktari tu basi.
Basi itabidi mfuko wake wote utoboke kwa kumpata daktari ambaye kahusika na maradhi yake, ili kumtizama tu, kisha baadaye amwandikie dawa akanunue. Basi kumpata daktari pia ni vita vikubwa, vita vikubwa. Sikwambii tena kutibiwa tena na dawa na ghasia, kumpata daktari mwenyewe ambaye tayari yeye hapo alipo ana mshahara maalum, analipwa kwa kazi hiyo. Basi kumpata mnyonge wa Mungu kazi kubwa. Sasa hivi Mwenyezi Mungu tumuombe hivi hivi tu, atupe afya tu hivi hivi. Afya ni katika mali kubwa sana sasa hivi duniani kwa wanyonge, kwa watu wa chini. Afya ni katika mali kubwa. Ukijiona una afya, muabudu Mwenyezi Mungu sana. Ukijiona una afya, Mwenyezi Mungu mtaje sana, muombe sana, kwa sababu unayo mali kubwa sana kuliko mali zote. Na utayaona hayo, utayagundua hayo wakati kiungo chochote kile katika mwili wako kina kasoro. Sasa hapo ndo utaanza kuona do, kumbe afya yangu ilikuwa ni mali kubwa sana. Na utakapomsikia mwenzako anaumwa, wallahi fanya juhudi, fanya juhudi ya kumwendea. Kama mwenzako anaumwa, basi aujue kama janga limemwangukia na ana mtihani mkubwa. Kuumwa leo sio maskhara tena, wakati unamtupia jicho shota kumtizama, kama kipo chochote tia mkono mfukoni, akimwachie. Maana mpaka ile glove ya kuvaa daktari ili kumchekia chekia mambo yake, basi tabidi akainunue glove, nayo nobe pamba akainunue, hata gozi ile ya kufungia kidonda akainunue mwenyewe, mpaka sindano ya kudungwa akainunue mwenyewe, na bomba vile vile akanunue mwenyewe, kila kitu akanunue mwenyewe. Kwa hivyo ukisikia mtu anaumwa sasa hivi, basi ujue kapata mtihani mkubwa. Fanya hima ya kumpitia, kumwendea, na ukifika pale, kwa hakika kama unacho chochote tia mkono mfukoni, umwachie mgonjwa, itakuwa umefanya moja katika ibada kubwa sana. Au umempelekea angalau vijigenderi hivi, chungwa hivi, chakula hivi, chatunu hivi, hapo alipo roho inamtoka, anatamani hicho tu na kivumbui. Huna kitu kabisa kabisa, basi usiache kumwita Mwenyezi Mungu amponeshe, muombe kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ana janga kubwa sana kuumwa leo. Kwa hivyo wa idha wajadu alghitaa, wakipata nguo za kujifunikia Waislamu hawa, wakati Waislamu wengine duniani mali wanaitumia vibaya, binafsi ya kule kuitumia wafanyie nini hawajui, namna ya kuifanyia hawajui. La yajiduna dawaa, hawapati dawa. Ma hadha, haya ndo mambo gani tena? Au ndo tuseme hal wasalna ila almarhala, au ndo tumeshafika kwenye ile point, tushafika kwenye kile kituo allati qala fiha Allah, kituo ambacho Mwenyezi Mungu amekitaja, au tushafika kwenye kituo hicho? Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'ani, wa idha aradna an nuhlika qaryatan, sisi tutapotaka kuangamiza kijiji, ndo kituo chenyewe sasa hivi, au tutafika hapo sasa tayari sisi ni kuangamizwa. Maana Mwenyezi Mungu amesema wa idha aradna an nuhlika qaryatan, wakati ukifika sisi tukitaka kuangamiza kijiji chochote kile, amarna mutrafiha, huwaamrisha wale waliostareheshwa, huwaamrisha sisi kwamba waache kufanya fujo, waache kutumia mali ovyo, huwaamrisha watazame wanyonge, tukitaka kuamrisha kijiji. Lakini waliostareheshwa wanakataa amri hii, matokeo yake fafasaku fiha, wao hufanya fiski, hufanya uchafu ndani yake. Ama hapo tena fahaqa alaiha alqawlu, huthibiti juu ya kijiji hicho tamko la adhabu. Fadammarnaha tadmira, tukakiangamiza muangamizo mkubwa sana. Hicho ndio kituo ambacho Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an amekitaja. Ukifika wakati anataka kuangamiza vijiji, basi Mwenyezi Mungu husema nao wale kwa njia yoyote ile, huwapa onyo waliostareheshwa, wenye mali huwapa onyo. Na amarnahum bimadha, Hapa kwenye Qur'ani ikasema Mwenyezi Mungu amarna mutrafiha, na mbele yake kuna fafasaku fiha. Asiyejua hikma na balagha za Qur'ani zinavyokwenda anaweza kusema kwamba Mwenyezi Mungu amewaamrisha wafanye fiski, halafu anakwenda kuwaangamiza. Na waangamizia nini? Na kawaamrisha yeye. Utaona kama kwamba ile Qur'ani imekuja na aya amarna mutrafiha fafasaku fiha, tumewaamrisha waliostareheshwa basi wakatekeleza jambo tuloamrisha, yani wakafanya fujo. La, amarnahum bimadha? Amarnahum biladli, tumewaamrisha wafanye uadilifu, wal ihsani, na mazuri, wa itai dhil qurba, na kuwapa msaada jamaa zao wenyewe wa karibu. La yaqulanna ahadun, asije akasema yoyote, kaifa yaamuruhum, vipi Mwenyezi Mungu anawaamrisha watu, thumma yudammiruhum, kisha anawateketeza na waangamiza. Atadri ya akhi, je, unajua ndugu yangu, bima amarahumullahu, kwa jambo gani Mwenyezi Mungu amewaamrisha? Inna Allaha la ya'muru bilfahshai. Kwanza kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu amejivua, haamrishi machafu. Kwanza jambo hilo. Innal ayata alkarimata, hakika aya tukufu, qalat amarna mutrafiha, tumewaamrisha waliostareheshwa humo, fafasaku fiha, basi wakafanya fiski ndani ya miji hiyo. Walam takul amarna mutrafiha an yafsuku fiha. Ama kwenye Qur'ani hapa kingetumika chombo cha ala an, bila shaka ingekuwa Mwenyezi Mungu amewaamrisha wafanye fisk. Manake an tafsiri yake inakuwa tumewaamrisha kwamba, au tumeamrisha an, yani kutenda kitu kadhaa kadhaa, lakini imekuja pale bilfai fafasaku fiha. Ama ingelikuwa Qur'ani imekuja na maneno amarna mutrafiha an yafsuku fiha, basi naam, tayari ingelikuwa amri ya Mwenyezi Mungu kwamba wafanye fujo. Wa illa, na kama si hivyo, lakana al-amru huna amra al-fisqi, hapa amri ingelikuwa ni amri ya fiski moja kwa moja kwamba amarnahum an yafsuku fiha. Wa innama qalat, lakini Mwenyezi Mungu amesema amarna mutrafiha fafasaku fiha, yani wa bima yaamuru Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu kaamrisha nini? Katika aya nyingine anasema inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Mwenyezi Mungu cha kuamrisha yaamuru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha, na kukataza, anakataza anil fahshai, machafu ya zinaa na liwati na kila aina ya machafu yaliyohusu aibu za nyuchi nyuchi. Wa yanha anil fahshai wal munkari wal baghi, anaamrisha matatu na anakataza matatu. Inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba, matatu anaamrisha kwenye aya hiyo. Wa yanha, na anakataza matatu vile vile, bil fahshai wal munkari wal baghi. Haya yaidhukum, anakuonyeni, la'allakum tadhakkaruna, ili mpate kuonyeka. Wa adhanu al-ishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Baada ya kumaliza maudhui hii ambayo imekuja katika wakati baada ya kumaliza watu siku za musimu wa kuchuma amal katika mwezi wa Ramadhani, huenda watu wakapoteza wakati wao bure wakati walipotengenea vizuri kwa siku chache, wakadhani kwamba anatakiwa mtu aishi vile kwa siku zile tu, siku nyingine arejee tena katika mambo yake vile vile. Kwa hakika aondoshe matumaini, ile funga yote imepotea, mambo yameharibika, na sasa anarejea tena vile vile katika shida zake vile vile. Ni kwamba alipotoka kule alikuja na matumaini, nafsi yake imesogea kwa Mola wake, amekuwa akiishi vingine kabisa. Kitakiwacho ni kwamba adumishe ile ile tumeileta makusudi kwa sababu ya asabru wal faraj, subira na faraja. Na subira amestahamili sana mtu katika Ramadhani, kastahamili mambo ambayo hayastahamiliki, mengine ni halali yake na kayastahamilia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu, hakuna anomuona. Yani mtu kama ataka kitako pahala ajifungie milango hivi, nani anajua kaka la biriani bwana?
Na kajiburudisha kwa majuisi, kwa masoda na hivi na hivi, akitoka nje yeye kafunga ndio kama watu wengine, na anaweza kujifanya karegea sana, na anaweza kusema kwamba leo saumu kali mno, na watu wakamsadiki, na kumbe kajishajishibia. Nani anajua? Ni kwamba kwa sababu ya Mwenyezi Mungu tu, nafsi yake ilimfanya asubiri mpaka halali yake. Kule kula ni halali yake mtu, mkewe ni halali yake, lakini kamstahimilia mchana Ramadhani, hathubutu kumtamani. Subira ile kwa hakika ina faraji, ina faraja. Kwa hakika anatakiwa mtu aendelee tena kusubiri zaidi katika kila alokatazwa na Mola wake, hata kuiendea ibada vile vile ataka subira. Sheti usubiri ndio ufanye ibada. Kama huna subira ufanye ibada, utakosa ustahimilivu mkubwa. Kuepukana na maovu ataka subira kubwa. Kama hana subira mtu hawezi kuepukana nayo, taishukia na zama tu. Kwa hivyo baada ya kumaliza maudhui hii, sasa tutakuwa tunaendelea na mfululizo wa darsa kuhusiana na mambo ya hija. Tumekabiliwa na siku ambazo wenzetu karibu hivi katika mwezi wa Dhulqaada wataondoka hapa kwenda Makkah al-Mukarrama kwa ajili ya kuitikia wito wa Mwenyezi Mungu kwa ibada kubwa mno. Tegemeo letu ni kwamba hawa wanapokwenda mahala kama mle, wanakwenda kuitafutia mpaka baraka nchi yao, na kila mahujaji ikiondoka wengi ndiyo tegemeo kubwa zaidi, bali hata wachache. Si hoja wingi, hoja watakwenda kufanya nini kule. Wanaweza kuondoka wengi kwa maalfu na kule wakenda hawana lolote la ujambo, na atashuhudia hayo mtu atayaona mwenyewe kwamba mahujaji wengi hawana la ujambo walilofanya, isipokuwa kuudhi watu wengine, kuwaadhibu watu wengine, kuwatesa watu wengine, hawana wakipatacho ila madhambi tu. Na kuna baadhi ya nchi zinapeleka mahujaji wengi sana, lakini matokeo yake watu na wingi wao hawana maana yote, wingi wao ni kwenda kuudhi watu tu. Na wanaweza kwenda watu wachache sana, lakini wakawa wanafanya jambo lenye maana, wanaijua hija ni kitu gani, na wakarejea kwamba wamenona thawabu na nchi zao huingia baraka nyingi sana watu wale kila wanapokwenda kufanya ibada hii. Ili zipatikane basi kwa ukamilifu baraka hizi na kheri hizi, itabidi kufufuliwa sana na kutengenezwa sana na kuandaliwa mahujaji kwa ajili hii. Tumekuwa kwa kawaida katika miezi ya karibuni hivi, katika miaka ya karibuni hivi, kwamba kila unapomalizika mfungo wa Ramadhani huwa tunakuja na darsa maalum kuhusiana na mambo ya hija, ili nyoyo zetu ziwe zimekomaa, masikio yetu yawe yamelemaa kusikia maneno hayo na matendo hayo. Na ibada ambayo unaifanya mara moja katika umri wako inakuwa ni ngumu sana kukumbuka mambo. Hiyo swala inayoswaliwa kutwa mara tano, na matokeo yake hutokezea mambo ya kusahau ndani yake, ukafanya jambo ambalo silo, ukaenda pahala ambapo kabla ya pahala pengine ukaenda pahala pengine. Swala ya rakaa nne ukashtukia umeswali rakaa mbili tu ukatoa salamu, hakadha. Sijida baada ya mbili ukatoa moja tu, na hali ya kuwa ibada unaifanya kila siku kutwa mara tano, na pia inakutetemesha baadhi ya wakati unaikosea. Sikwambii ibada yenyewe katika umri wake mtu anaifanya mara moja, basi ilielekea ibada hiyo ifanyiwe mazoezi sana na isomwe sana kabla ya mtu kwenda kuikabili. Kipindi chetu ni kidogo, hakitoshi. Kwa uchache mwenye kuhiji anatakiwa akae pahala kiasi cha mwaka mmoja hivi au miezi sita, anasomeshwa kitu kimoja tu na kuulizwa masuala. Ehe, hapa unafanya nini? Hapa ni wapi? Hapa unasema nini? Kwa hakika ni jambo muhimu sana kuwatayarisha mahujaji, na kule wanahimizwa watu na nchi zao kwamba wasomesheni jamani watu wenu wakija huku wasije wakawa ni shari kwa watu wengine. Wengi wanakuja huku ni shari kwa watu wengine, inawapata kazi kubwa watu wa Saudia kule kulinda jamii, kuwahifadhi watu wasife ovyo, kuwahifadhi watu wasiumizane, kwa sababu ya kwamba wanakwenda watu hawafahamu kitu gani ibada ya hija. Kazi kubwa sana inawafika. Basi sasa darasa zetu zitakwenda katika mfululizo wa ibada za hija mpaka watakapoondoka mahujaji. Siku zote nne za Kikwajuni hapa darasa za hija tu, na raha leo vile vile siku mbili, Jumamosi na Jumatatu, darasa kwa sasa ni hija tu peke yake. Wameniomba mahujaji wanawake, hata kule vile vile nitumie hizo tu.
Na kitabu kiongozi kitakachotuongoza ni Fiqh Sunna. Raha leo nitauanza mlango wa hija mwanzo kabisa pale ilipoanzia hija. Hapa nimeanza kiasi miaka miwili nyuma, kwa hiyo Fiqh Sunna inaendelea bado. Katika Fiqh Sunna hapa tutaanza na mambo yanayohusu maudhui ya haram ya Makka na Madina. Maeneo ya haram ni yepi, mpaka wake ni upi? Lakini hapa insha Allahu taala tutapokuja kuanza mlango wa hija huo, kabla yake kwanza tutaanza na introduction maalum, utangulizi maalum. Utangulizi huu ni kivutio maalum cha kumfanya hata yule ambaye haendi kuhiji mwaka huu, itamfanya lazima atake kusikiliza kwa hamu kubwa sana jambo hilo au mambo hayo, kwa sababu tutataja hijjatul wadai kwa ufupi, namna gani Mtume amehiji hija yake hiyo ya kuaga hiyo. Tutaizungumza kwa ufupi sana, lakini ndani yake mna material nyingi mno zenye thamani kubwa sana kwa mwenye kuhiji safari hii, na hata ambaye aliwahi kuhiji atajikuta pengine amehiji hija batil, amekosea, ameharibu, na atatafuna vidole sana, na ataweka azma kwamba lazima Mwenyezi Mungu akimpa nafasi atakwenda tena, kwa sababu hakupata kitu, amekosea, ameharibu. Sivyo kabisa alivyofanya. Na akilijua hilo Muislamu aweke azma tu kwamba inshallah Mwenyezi Mungu akinipa tena nafasi, akinipa uwezo, nitakwenda tena, kwa sababu sikuhiji vizuri, nimeharibu. Shati ahadi ya Mtume, alhajjul mabruru, lazima iwe hija yenyewe ni njema, lazima iwe hija ni ndio. Walhajjul mabruru laisa lahu jazaa'un duna aljanna, haina malipo mengine isipokuwa pepo, lakini iwe mabrur. Hakuna pahala imeharibika, hakuna pahala imeingia dosari, lazima iwe mabrur. Hakuna kilipo chengine ila pepo tu. Na mwenye kufanya hija almabruru, bila shaka Mtume ameahidi kwamba hurejea nyumbani kwake kama aliyezaliwa na mamake, hana toa lolote lililobaki, hana dhambi hata moja, hurejea mweupe, labda aanze tena upya kujichafua. Basi tutaanza inshallah Jumanne na introduction maalum kuhusu maudhui hijjatul wadai, hija ya Mtume, namna gani katoka Mtume na maswahaba kafanya nini na nini na nini. Kwa ufupi tu tutaifanya, halafu baadaye tutaanza kuingia kwenye fiqh sunna na kuizungumza ibada ya hija yenyewe. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Kwa hivyo darasa za kesho Jumamosi, darasa ni Raha Leo, na Raha Leo kwa wenye vitabu vya fiqh sunna tutauanza mlango wa hija mwanzo mwanzo kabisa katika kitabu cha fiqh sunna. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat-tafasir warzuqna ittiba'ah. Allahumma zayyinna bi zinati al-Qur'an warzuqna tilawatahu anaa al-layli wa atraf an-nahar ala an-nahwi alladhi yurdika waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna ya rabbal alamin. Allahumma akrimna wa la tuhinna وزدنا ولا تنقصنا وانصرنا ولا تنصر علينا وكن لنا ولا تكن علينا وارفعنا ولا تضعنا. اللهم نبينا وحبيبنا واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة لا نظمأ عنها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا وسددنا، اللهم اهدنا واهد بنا واهد جميع الناس يا رب العالمين. اللهم اهدنا وسددنا، اللهم اهدنا واهد بنا واهد جميع الناس يا رب العالمين. اللهم اهدنا وسددنا، اللهم اهدنا واهد بنا واهد جميع الناس يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا كربا إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. فيا أيها الإخوة المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa tumo katika kukumbushana yenye faida na sisi tupate kuyafuata, na tunakumbushana yenye hasara na sisi tupate kuyaepuka. Tuko katika maudhui ya Jumaa Akhta'i al-Musallin, mkusanyiko wa makosa wanayofanya wenye kuswali fi salati aljumua, katika swala ya Ijumaa, watashdidi fi haqqi man tarakaha, na kuonyeshwa namna gani mambo yalivyofanywa mazito sana juu ya haki ya mwenye kuacha swala hiyo. Katika jambo hili, katika darsa iliyomalizika nyuma wiki iliyopita, tulitaja hadithi mbili tatu kuonyesha uzito wa kuacha Muislamu kwenda kuswali Ijumaa, na kama zitafululiza Ijumaa tatu kwa mfululizo hakwenda msikitini, kuna hatari ya kupigwa chapa ya unafiki juu ya moyo wake. Na tukasema chapa hii ya unafiki kama itarembewa juu ya moyo, ni vigumu sana kuitakasa chapa hii, hata kama atafanya ibada ya miaka 10 ina tabu sana kuondoka. Na katika jumla Ya maneno ya mjumbe Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam katika kuonyesha uzito wa jambo hili, tunapokea tena vile vile wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, na kutokana na Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu awawie radhi na baba yake, amesema man taraka aljum'ata thalatha jum'in mutawaliyatin, mwenye kuiwacha Ijumaa tatu ambazo zimefuatana, faqad nabadha alislama waraa dhahri, mtu huyu ameurembea Uislamu na ameutupa nyuma ya mgongo wake. Kama Ijumaa tatu mfululizo zitakwenda, aziache mtu na hana sababu ya kisheria iliyokubalika kwamba yeye wajibu wa kwenda Ijumaa unaanguka, maana ziko sababu za kisheria, lakini bure bure hivi hivi tu, kwa sababu yuko kwenye musimu wa biashara, akaona kwamba pato ndo hili hili, wakati ndo huu huu, huo ni mtihani Mwenyezi Mungu amjaribu. Man taraka al-jum'a, Mtume anasema mwenye kuacha swala ya Ijumaa thalatha jum'in, zikatimia Ijumaa tatu, mutawaliyatin, zenye kufuatana moja baada ya moja, faqad nabadha al-islama waraa dhahrihi, kwa hakika mtu huyu anakuwa ameutupa, ameurembea Uislamu nyuma ya mgongo wake, hana haja nao, ameudharau, ameudhalilisha, hakuona kama ni neema kubwa sana Mwenyezi Mungu aliyomtunukia yeye kujikuta amezaliwa ni Muislamu. Hiyo ni neema kubwa, akautupilia mbali Uislamu nyuma ya mgongo wake. Hadithi ya sita katika mfululizo wa maneno ya Mtume alipoonyesha ugumu wa kuacha mtu kwenda kusali Jumaa bure bure. Wa an Abil Ja'd ad-Damri radiyallahu anhu, na kutokana na Abil Ja'd ad-Damri, wa kanat lahu suhba, na ilikuwa kwake yeye kuna usuhuba wa Mtume, amemwahi Mtume radiyallahu anhu. Moja kwa moja amepokea ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, qala, amesema Mtume, man taraka thalatha jum'in, Muislamu atakayeacha Ijumaa tatu mfululizo, tahawunan biha, hali ya kuwa amefanya uzembe tu, si kama ana sababu yoyote ile, tahawunan biha, kwa kudharau swala ya Ijumaa, matokeo yake ajijue tu, tabaa Allahu ala qalbihi, Mwenyezi Mungu ameshapiga chapa au muhuri wa unafiki juu ya moyo wake. Haya ni mfululizo wa maneno ya Mtume, yamekuja kwa namna ya mapokezi. Wa maana tahawunan, na maana ya kauli yake Mtume aliposema tahawunan biha, ay liqillati lihtimami biamriha, hii kudharau na kudhalilisha inaonekana wazi wazi Muislam ameweka qillati lihtimami, uchache wa umuhimu, biha, kwa hiyo sala ya Ijumaa hakuna umuhimu wote kwake, bali anayo mambo mengine ambayo yeye kayapa umuhimu, lakini swala ya Ijumaa hakuna umuhimu wote ule. Na anafika hadi kusema ni sunna tu, unaweza ukaswali ya dhuhuri, hiyo Ijumaa ni sunna tu. Ijumaa si sunna, Ijumaa ni fardhi, Ijumaa ni wajibu, isipokuwa wajibu unaondoka kwa baadhi ya watu na inaweza ikawa sunna kwa baadhi ya watu. Kwa mfano, siku kama ya leo imebahatika, imetokezea Kuwa na idi mbili katika siku moja. Idi al-Fitri imeangukia katika yaumul Jumua. Idi al-Fitri ni Eid na yaumul Jumua ni Eid. Jana kula mchana ilikuwa ni haramu, lakini leo kufunga saumu ya Ramadhani ni haramu. Jana kama angelikula mtu bure bure angepata dhambi, na leo kama atafunga mtu siku ya leo atapata dhambi. Madhali habari imemfikia, hakuna hoja yoyote ya matali, hakuna hoja yoyote ya nchi yake mtu na mwezi wake. Sasa imebahatika sasa duniani leo kuna idi mbili, Idi al-Fitri na pamoja na siku ya Ijumaa. Siku ya leo kama mtu ameswali idi asubuhi, na swala ya idi ni kama swala ya Ijumaa, isipokuwa tu swala ya Ijumaa khutba inaanza mwanzo na swala baadaye, na swala ya idi swala huanza mwanzo na khutba ikaja baadaye. Atakaye swali idi leo asubuhi, kwake yeye wajibu wa kuswali Ijumaa unaanguka. Akipenda anaweza akasali ya dhuhuri, kama atakwenda kusali Ijumaa enda kwake ni nawafil, ni sunna, lakini wajibu wa kuswali Ijumaa kama kaswali idi, basi wajibu unaanguka leo. Kwa hivyo ni sunna swala ya Ijumaa kwa baadhi ya watu, sio watu wote, na kwa baadhi ya siku, sio siku zote. Swala ya Ijumaa ni fardhi, ni amri ya Mwenyezi Mungu iliyomo ndani ya kitabu chake kitukufu katika sura maalum, Suratul Jumaa, ambayo Bwana Mtume katika swala ya Ijumaa daima akifululiza kuisoma katika swala ya Ijumaa sura hiyo siku nyingi sana.